Mheshimiwa Janeko, uko best?
Niaje? Tuko poa.
Kuna issue ina trend hapa online kwamba nani, Geoffrey Mosiria anasema kwamba ati jana pale Kasarani ile vurugo ya kati ya Majembe na Mbavu Destroyer, anasema ati ya kwamba ati hiyo vita ilikuwa ni ya ukora.
Hebu ngoja. Ngoja. Geoffrey Mosiria anasema ya kwamba jana boxing yenye ilifanyika yenye ilikuwa planned na Oga Obinna.
Na Oga Obinna ilikuwa
Eti ilikuwa script. Tena ilikuwa Oga Obinna alipanga kuibia innocent Kenyans. Geoffrey Mosiria, wacha tu nikuulize swali moja. Geoffrey Mosiria, wewe ni nini unajuanga wewe? Ni nini unajuanga? Hmm? Wewe kwanza ndio mtu mmoja mwenye alikuwa anataka kuiba, kukon Mbavu Destroyer kupitia hii boxing yenye Obinna alipanga. Uliita Mbavu Destroyer ukamwambia ya kwamba utamlipia gym na tena utamlipia trainer for 2 months. Nyuma ya curtain ukamwambia ya kwamba akishinda atakupea 200,000. Hmm? Ama unadhani hatujui? Hmm? Sasa kwa sababu deal yako ili bounce back, sasa ukaanza kuona vibaya kwa sababu tuligundua hii deal yako before iivane. Sasa saa hii una feel vibaya kwa sababu uliona hii kitu ilifanyika na ilifanyika vizuri venye hukuwa unafikiria. Ulikuwa unadhani inaenda kunini? Haiendi kufanyika. Sasa juu ilifanyika, sasa umekuja na stories zingine za ufala, za ujinga, za umama. Hadi sasa ilikuwa script. Hmm? Wewe ukiangalia ile boxing ya jana, ilikuwa script aje? Ilikuwa script aje? Kitu yenye imebeba partners peke yake wenye waliona ya kwamba Oga Obinna anafanya kitu mzuri. Ilikuwa over 10 farms. Eh? Eh? Sasa hivi vijana wamekuwa empowered. Majembe sasa hivi ako na gari, ako na 2 million. Hatujui William Samoei Ruto bado anaenda kuwapea nini. Wewe umesaidia watu wangapi? Umesaidia watu wangapi? Eti sasa unatuambia ati si kukuja hiyo vita kwa sababu hizo vitu ni za ufala, sijui ni script, sijui ni kuibia Wakenya. Eh? Kama kuna mtu mwenye ni mwizi, mwenye najua, mwenye anaibia Wakenya ni wewe. Ni wewe. Eh? Hata huyu msichana anaitwa Marion Naipei, ulikuwa unataka kuiba, ulikuwa unataka kuingia kwa hiyo kiti yake ndio muibie nani? Muibie huyu jamaa na James Opande. Si ulikuwa unataka kumpeleka court ndio uende huko kwa sababu unajua wamama wakifika court huwa wanakuwa favored. Ulikuwa unataka kumpeleka court utumie pesa yako ndio akishinda case ukuje muibie James Opande. Wewe ni mtu mjinga sana. Unaibia Wakenya, tunatuambia eti sijui unaosha machokora. Hakuna chokora unaosha. Unachukua mtu unamwambia vai chafu, unampeleka pale town. Akifika town unamwambia eti sasa nataka ukue chokora. Alafu sasa unaenda unadanganya eti umeokota chokora ukaosha. Bwana wewe sio mtu mzuri bwana. O, heshimu Obinna. Kitu yenye Obinna amefanya hakuna mtu mwenye amewahi fikiria kufanya hii Kenya. Sasa wewe ni nini? Wewe ni nani? Eh? Kama unajitambua, tengeneza yako wewe pia ukono wa Kenya vile unasema Oga Obinna alikuwa wa Kenya. Wachana na Oga Obinna. Oga Obinna hata akikula pesa ana deserve kwa sababu kitu yenye amefanya tumeona. Sasa hivi watu vijana wamekuwa empowered. Wacha umama bwana. Wewe simama Women Rep Nairobi County, tutakupigia kura. Lakini kuongea tu mingi. Unaongea mingi sana wewe kijana. Wewe ni takataka tu ya mtu. Hakuna kitu najua wewe.